Kawaida hapa mzee wa minyosho hapa. Eh bwana, si timu Messi bwana. Bwana, jana tumelala na viatu. Timu Messi tumelala na viatu jana. Mambo yalikuwa sio mambo. Yaani mambo yalikuwa sio mambo. Yaani kila unachokifanya jana kilikuwa kiendi yani. Yaani Argentina alikuwa kashikwa pabaya wanasema wenyewe. Si mzee akambaki. Lakini jana mwanangu mambo yalikuwa ni magumu sana. Mimi niwape pongezi sana Spain. Kiukweli wameonyesha ule ukubwa yani. Wameonyesha ni kuwa wao wamefika pale bila kupoteza mchezo aina yoyote. Kwanza pongezi, wameandika historia ambao ni mpya kabisa yani. Wamefika pale bila kupoteza mchezo wa aina wowote. Yaani ni bonge la timu bora, timu bora la dunia Spain. Jana Messi kama hajaonekana vile. Nafikiri walimfanyia kazi yani yule mtu, kwa sababu ukiangalia Argentina ni kama vile imezungukwa na Messi. Kitendo cha Messi kuwa manake ajawa katika fomu yake na hajaweza kuonyesha kitu chochote ndicho kilichowafikisha pale Argentina. Kwa hiyo nafikiri Spain walifanyia kazi namna ya kumzuia Messi asiweze kufanya kitu chochote. Maana ukiweza kumdhibiti Messi basi tayari ushaikamata timu nzima. Ndio jinsi Spain alivyofanya na plani imefanikiwa, hatimaye wamekuwa mabingwa wa kihistoria kabisa wa kombe la dunia. Ya pongezi lingine ni kwa Mbappe. Mbappe pamoja kuwa manake wameshika nafasi ya 4, lakini na yeye vile vile ameonyesha uhodari wake, ametupia magoli mawili ambao kwa sasa manake ndo anakuwa mfungaji bora wa kombe la dunia. Yaani manake anabeba tuzo leo mfungaji bora ya kombe la dunia, kiatu cha dhahabu anakichukua Mbappe. Kongole kwake. Kusema za kweli kombe la dunia lilikuwa la aina yake. Kwangu mimi naona lilikuwa la aina yake, lilifana sana toka nishuhudie kombe la dunia 2002 ambao Brazil ndo kwa mara ya mwisho anachukua kombe la dunia. Basi hili nalo ni miongoni la mashindano ambayo manake yalikuwa bora kwa kipindi hiki kwa kombe la dunia la msimu huu kiukweli. Yaani imekuwa bora sana, yamefana sana, tumeona surprise za kutosha, surprise za timu tofauti tofauti, hata timu za Afrika kuna kitu ambacho manake walichokionyesha tofauti na misimu ambayo mingine ambayo ilikuwa imepita, ambao Afrika manake nakumbuka kwa wakati ule 2002 timu pekee ambayo ilikuwa imetuwakilisha katika Afrika ambayo ilivuka makundi ilikuwa ni Senegal. Kama sikosei ni Senegal. Umeshaona wakati huo Senegal ilikuwa ina watu kweli kweli. Ndio ilifika hatua makundi ikaenda kutolewa kwenye robo finali. Sikosei kama na Ufaransa sijui ilitolewa kitu kama hicho, kama kumbukumbu zangu zipo vizuri basi wadau mnaweza mkanikumbusha kuwa manake ilitolewa na Ufaransa kitu kama hicho, kama sio Ufaransa basi Ujerumani, lakini nahisi itakuwa ilikuwa Ufaransa ndio waliwatoa. Umeshaona katika robo finali. Lakini safari hii at least kidogo karibia takribani timu karibia 9, sikosei kama nitakuwa nimekosea, timu 9 zimeingia hatua manake ya makundi. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa Afrika, na timu moja ambayo imetuwakilisha imeenda kucheza robo finali. Kwa hiyo ni mafanikio. Mimi kwangu mimi naona ni mafanikio makubwa sana kwa upande wetu sisi wa Afrika. Tumejipanga. Nafikiri manake mashindano yajayo tutajipanga zaidi, tunaweza tukavuka hatua za mbele kabisa zaidi na zaidi, kwa sababu mpira unabadilika. Mpira unajua ni wa kwetu. Mpira ni wa kwetu Afrika, ila sema tu ni kwa sababu tumekosa miundombinu, tumekosa namna ambavyo tunavyoweza kuviendeleza vipaji vyetu, ndio wenzetu wanaonekana manake wana timu bora kutokana wao wana misingi ile ya kisoka, manake wao tayari washapiga hatua 10 mbele, sisi bado ndo tuna hatua moja. Kwa hiyo hicho tu ndo nani, lakini ukiangalia masuala ya vipaji, ukiona hata katika hizo timu zao kuna baadhi ya wachezaji ambao manake wameamua tu kuchukua uraia ili achezee labda Ufaransa au achezee Spain. Unaona kabisa ni Waafrika la vipaji na vinafanya vizuri. Kwa mimi nimefurahia hili kombe la dunia la safari hii na Limefana kwa mfano wake kabisa. Kwa hiyo nimelifurahia sana.